Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeandaa grupu la WhatsApp la pamoja, utaangalia link kwenye description then utajoin kwa ajili ya motivation. Pia kuna linki za account ya kutrade forex, unaweza uka click hizo link then uka register ukaanza kufanya practice mpaka. Na hii ni session 15. Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Pia kuna session zilizokwisha kupita, angalia kwenye channel hii ya JtraderFx then utakuta video za mafunzo. Leo nimekuta video ambayo ni jinsi ya kuchora fair value gap. Sasa hii fair value gap ni nini? Fair value gap nasema ni refer to a price gap created by aggressive buying or selling pressure. Inamaanisha hii fair value gap ni gap ambalo linatengenezwa kama kukiwa kuna high buying pressure au high selling pressure. Yaani inamaanisha ile gap ambalo linatokea kama wauzaji wakiwa ni wengi sana au wanunuaji wakiwa ni wengi sana. Kwa hiyo itasababisha candlestick moja kuwa ndefu sana mpaka likatokea gap. Ukiangalia hapa unaona kuna hii fair value gap. Inamaanisha ile gap huwa linatokea baina ya candlestick tatu, kama candlestick hizi zikiwa zime fail kuweza kukutana vile ambavyo inatakiwa, kuna gap ambayo inakuwa inatengenezwa. Ile gap inakuwa kwa upande wa bullish pamoja na bearish. Kwa hiyo kuna bearish fair value gap na bullish fair value gap. Sasa soko likienda then likifika katika ile gap litaanza kufill order ambazo zilikuwa bado hazijawa filled. Hebu tuangalie kwenye chati jinsi ilivyokuwa. Kuonyesha jinsi ya kuchora fair value gap katika chati, live chart kama hivi. Ngoja ni adjust hii chati yangu ili nikuonyeshe jinsi ya kuweza kuchora hii fair value gap. Fair value gap ni gap ambalo linatokea baina ya candlestick moja na candlestick ni baina ya candlestick tatu. Inamaanisha ili gap linatokea kutokana na strong movement ya candlestick moja. Inamaanisha kama ukiwa kuna strong momentum katika soko, kwa hiyo candlestick moja itaacha gap, inamaanisha order hazitakuwa filled, na hili gap linaweza likawa ni bullish, linaweza likatokea katika bullish market pamoja na bearish market. Sasa ngoja nikuonyeshe hili gap. Kwa mfano ukiangalia hii candlestick hapa imekuwa ndefu sana, inamaanisha kulikuwa na strong momentum, watu walikuwa na pressure kubwa sana ya kuweza kusell. Kwa hiyo kuna order zilikuwa hazijawa filled hapa. Sasa kunakuwa kuna hili gap, lazima soko litakaposhuka lazima kuna order zitakuwa filled katika hili gap. Kwa hiyo tunaweza tukatrade kwa kuweza kutumia hii fair value gap. Tukiangalia hapa, ngoja nichore, nije nichukue tool zangu za kuchorea hapa. Na hii tunachora kutumia hii triangle tu. Kwa hiyo umeliona hili gap, umeona hili gap hili, ina maana hapa fair value gap ni hili gap kutoka, ngoja niweke pointer hapa, ni gap ambalo lipo, ni gap ambalo lipo kutoka point hii hapa, point hii then mpaka point hii hapa, mpaka point hii hapa. Inamaanisha hii ndio ambayo tunaita ni fair value gap. Kwa hiyo hapa hii ni bearish fair value gap. Kwa hiyo katika hii bearish fair value gap huwa tuna place order za kusell. Kwa hiyo ukiangalia soko lilivyopanda, lilivyofika katika hii gap hapa, unaona hapa kabisa kuna order za kusell zilikuwa zinaendelea hapa. Kwa hiyo zikafill ile gap. Then ilipopanda katika gap, then zikafill hizi order za kusell. Then ilipofika kwenye gap tena bado zikawa zina fill order za kusell. Kwa hiyo tunaweza tukatrade kuweza kutumia hii fair value gap. Ukiangalia hizi candlestick hapa kwenye hii kasa yangu, hizi hakuna gap ambayo limetokea hapa. Kwa hiyo ukija tukiangalia tena hapa down hapa, tukiangalia hapa chini, tukija tukiangalia hapa chini, Tukiangalia hapa chini baina ya hii candlestick hii na candlestick hii na hii hapa. Sasa tukiangalia hapa kuna gap hili tunaweza tukalichora. Kuna hii fair value gap tunaweza tukaichora hapa. Hebu tuangalie. Okay. Ni gap ambayo linakuwa katikati baina ya candlestick tatu. Naweza kuongea kwa lugha rahisi hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa, lakini hii tunaweza tukainame tukaita ni fair value gap. Ngoja ni name hapo ili tuione inakuwa pronounced vipi. Hii nimesema inaitwa ni fair value gap, inaitwa ni fair value gap. Forex trading ni sheria, fuata sheria, usifikiri unapokuwa na trade. Kwa hii ni fair value gap, au sometimes napenda kuita FVG, fair value gap. Kwa hiyo ni gap kama hili ulivyoliona. Kwa hiyo hii ndio fair value gap kama unavyoona hapo kwenye chati. Kwa hiyo I expect soko kwa mfano kama hili, hii fair value gap hii ni bullish fair value gap, inamaanisha nimeichora kwa upande wa bullish. Tukiangalia hapa hii ni bullish. Kwa hiyo we expect soko likishuka likifika katika hii gap, then lita fanya retracement hapa, then litapanda juu. Kwa hiyo soko likigusa hili gap ambayo ni fair value gap, kuna hizi order ambazo hazijakuwa filled hapa, zitakuwa filled hapa kwenye hili gap, then soko litapanda juu. Ngoja nikuonyeshe tena jinsi ya kuchora hii fair value gap tena. Ukiangalia hii candlestick ndefu hapa kulikuwa na strong momentum ya watu kusell. Kwa hiyo kuna hii gap ambalo limetengenezeka hapa. Sasa hapa nitachora fair value gap. Kwa hiyo hizi setup zinatuwezesha kuweza kupata entry. Usitrade bila kuwa na strategy. Lazima uwe na strategy, lakini pia strategy tunaiconfirm kwa kutumia strategy nyingine, ndipo tunakuwa na uwezo wa kuweza kuingia sokoni. Kwa hiyo make sure katika setup yako unaiconfirm. Kwa hiyo tukiangalia hapa nimechora hii fair value gap. Nimechora hii fair value gap hii hapa kwa sababu kuna gap ambalo lilikuwa lipo, kuna gap ambalo lilikuwa lipo katika hii bullish candlestick ambayo unaiona hapa. Nita adjust kidogo kwa mbele. Ili gap inamaanisha gap ambayo inatokea baina ya candlestick tatu. Hii candlestick hii ya kwanza, hii ya pili ndio hii ambayo ina strong momentum, na hii ya tatu, maana kuna order hazija filled hapa. Kwa hiyo candlesticks zinatakiwa ziwe kama ngoja kuonyeshe hapa. Inamaanisha zinatakiwa ziweje na kwa nini zinakuwa zinaacha a gap. Inamaanisha ukiangalia hapa, ukiangalia hizi movement ya hizi candlestick hizi, ukiangalia movement ya hizi candlestick hizi candlestick hazijaacha gap. Kwa hiyo inatakiwa hiyo hivi. Ina maana hii ilivyo open hapa ikaja ika close huku top, then ika nyingine tena ika open hapa ika close top, ikaja nyingine tena ika open hapa ika close top. Kwa hiyo candlestick moja inapo close inatakiwa nyingine ianze ku open. Kwa hiyo kama hiki kitendo hakijafanyika, tunasema kutakuwa na hili gap ambalo tunaita ni fair value gap, kwa sababu itakuwa imeluka order zingine. Kwa hiyo soko litakuwa linatafuta ili gap na kuweza kutaka kuweza kufill hizi order kama ulivyoona hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kutrade kwa kuweza kutumia hii fair value gap. Unaweza kutrade hivyo kwa kuweza kutumia hiyo fair value gap like that. Unaweza tukatrade kwa kuweza kutumia fair value gap.
Tunaweza tukatrade kwa kutumia fair value gap. Labda tuangalie fair value gap nyingine. Fair value gap nyingine. Fair value gap nyingine nataka nikuonyeshe hii hapa. Tukiangalia hii fair value gap hii iko vipi? Nitachukua hii. Sasa tukiangalia hii fair value gap hapa iko vipi? Hii fair value gap ambayo tunaiona hapa ni ya bullish fair value gap. Nitatumia candlestick, nitaichora kutumia candlestick. Ngoja ni adjust kidogo. Then nina name kuwa hii ni fair value gap. Hii ni name kabisa ili tuende sambamba. Hii nimesema inaitwa ni fair value gap. Hii ni fair value gap. Kwa hiyo ukiangalia katika hii chart yangu, hii ni fair value gap. Ina maana ni gap hii limetengenezwa kutokana na candlestick hii hapa ambayo unaiona hapa, alafu pia na hii candlestick ndogo ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo kuna hili gap. Kwa hiyo ukiangalia soko limefika kwenye hili gap, limeshindwa kuendelea kushuka kwa sababu hii ni bullish fair value gap. Kwa hiyo soko likapanda kidogo, then likafanya retest hapa, then soko likapanda tena kutokana na hili gap ambalo lipo hapa. Kwa hiyo tunaweza tukatrade kwa kuweza kutumia hii fair value gap kama unavyoona hapo. Kwa hiyo thank you, tutakutana katika tutorial inayofuata. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.